Sasa nisipofanya hivyo, wategemea humu ndani tutaishije?
Ndio nishasema siwezi na siwezi kuendelea na upuuzi huu.
Utake usitake, nitafanya na nitaendelea kufanya. Sifanyi kwa ajili yako, nafanya kwa ajili ya binti yangu.
Ukinikuta labda mimi sio Ashura, ni mtu mwingine kabisa huyo.
Vyovyote fanya tu, lakini Dago lazima nitalala.
Shauri yako, Dago Dago.
Marhaba. Ujambo mwanangu?
Aziza mwanangu, una nini lakini eh? Una kitu gani wewe?
Mimi mwenyewe sijui hata amekutwa na nini. Maana alivyoniona alikuwa akitabasamu. Lakini baada ya kufika mimi hapa amenisalimia vizuri na nikampokelea vizuri. Lakini nilipomwambia hujambo mwanangu, nashangaa kabadilika ghafla, hata samaki ameshindwa kunipokea.
Mimi kiukweli labda itakuwa ameamka vibaya tu. Si unamjua Aziza mambo yake. Ah, karibu.
Kwani wewe umemfanya nini mtoto?
Sijamfanya kitu chochote. Si unamjua tena Aziza jinsi alivyo huyo. Eh. Asante. Karibu basi.
Asante, nashukuru pia. Kwa hiyo
Kama kawaida.
kama kawaida.
Huyo hapana.
Jua uache masiara yako, usije ukaniumiza bure, mimi na pressure.
Mimi nilikuwa nakutania tu. Ah bwana, njoo chukue basi. Aziza mwanangu. Aziza. Aziza mwanangu, unalia nini?
Sipendi mama,
Ni kipi haupendi? Hebu niweke wazi mwanangu, kipi haupendi?
niache. Maana naona kabisa kuna ugumu wa maisha unaweza kutunyimia.
Aziza mwanangu, umejuaje ugumu wa maisha wakati bado wewe ni mtoto mdogo? Hujui hata pesa zenyewe zinatafutwaje? Eh? We kazi yako ni kula tu, hayo mambo mengine hayakuhusu mwanangu.
Ni kweli yeyote yule anayejijua, yaani mwanamke, kazi yake ni kula tu na hajui vinatafutwaje. Kwa hiyo mimi na wewe wote ni watoto wadogo. Hata kama ingelikuwa na kazi ya kulipa mshahara wa mamilioni, baba angebakia kuwa king, king, king. Unalia nini mama? Mkubwa akosei, sisi ni watoto tu, tunabidi tusamehewe.
Aziza, inatosha.
Usinifokee! Haitoshi, haitoshi, haitoshi.
Mwanamke wa paka ndo mwanamke wataka, Mungu amnyimi mja wake. Usihangaike kwa utakachokita, maana ndo unachokitafuta. Umekuwa gari la taka, hauna tabaka, umepoteza hadhi ya mwanamke. Acha ya kukuta magharibi kutwa kuyafuatafuata.
Aisee, mwanangu mimi nakukubali kinoma. Ila tatizo liko sehemu hii. Unabana pua alafu na wewe jinsi ulivyo sio kubana pua. Yaani hapo wewe sasa unakuwa kama baunsa bwijo. Baunsa mwili mkubwa lakini ana kibamia. Oh.
Ah, sema usiniambie mwanangu, maana katika harakati za kutoka wewe na wewe upo. Maana songo lako linakubalika na linaiti.
Hata toka
We na wewe acha kunsifia huyu, kaimba utumbo, mtu kaimba sauti laini kabisa ka utumbo wa kuku. Haimba alegeza sauti. Haimba nini?
Sawa.
La haula wala quwata illa billah.
Salama
Salama mzima eh?
Salama.
Mtoto kalifalashi le mabuthofi watakoni le jebali kale hema le manifushi mtoto. Ah!
Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa ummuhu hawiya. Ila sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Sawa, tumeenda vizuri, unaimba vizuri. Umeelewa? Hivi mnataka kuniambia kabisa kwamba madume yote tuliokaa hapa hakuna mtu ambaye anaimba ngumu?
Ah, wewe kwani unijui mwanangu?
Mwenye kazi yake sasa. Mwenye kazi yake kaamka.
Umesikia. Kuna hizi hapa, hizi ngoja nikupe hizi hapa. Sisi wavuvi tunasaka pesa na tunapata kile ambacho tunachokitaka, au vipi wanangu, mnasemaje? Na tukitoka na huku tunafanya mambo yetu, tunakamata totos kama kawa, au sio mwanangu?
Yeah.
Au sio nimekuharibia? Sometimes usisikilizie ukaona noma, ndo kama hivyo naopita tunawaona.
Kipa kategemea beki fwadi katia wavuni, Lesmeni kavuta kati timpinzani wadai huni. Unatamani kuolewa wakati unavaa kimini, badili vazi labda ungevaa gauni. Wana vigezo ndo maana wameolewa, punguza vikwazo.
Sikiza.
Eti mke wa mtu sumu geto na maziwa, muulize nini kimemkuta stamina.
Ngoja hapo sasa ndio waingizia wampa dongo huyu. Achia ngazi bibi chuma unaondoka.
Wewe na umetuchoka shehe bwana.
Washikaji tuachane na hayo. Kwa ishu ya jana, sawa? Bwana, bahari ilipiga mshindo wa maana, ilipiga mshindo baharini hatari. Yaani mpaka ile boti kutembea ikawa ni ngumu. Samaki kama wote. Kazi yetu kutoa maji. Mpaka boti ile pale kutembea inashindwa.
Tuambie.
Si kupakua maji. Na yani pakupaku zilikuwa ni nyingi hatari.
Hatari.
Umeelewa? Baba. Ndio maana mimi naangania pwani, kuimba tutaimba tu.
Sema pwani kuna hela
Sana. Sana.
Pwani hiyo sikupia. Na naweza kusema kitu kimoja. Yaani hakuna siku ambayo ilikuwa neema kama siku ya jana.
Nyinyi mna vizizi.
Kama hatutakaa tujenge safari hii, hatutajenga tena. Mimi naongea wazi. Kweli naongea.
Kujenga tutajenga. Ila hatutajenga endapo kama hatujakubaliana kuachana na swala la ugoni, ama ugoni ukaachana na sisi. Hapo tukiacha tutajenga tena. Mimi nitashusha kimjengo changu pale chini pale. Kisafi tu.
Ushaanza na mada zako za ajabu, si ndio? Nisikize nikwambie. Moyo, macho yakiona, basi moyo hupenda kitu si chake.
Kapalale ndugu yangu. Yaani wewe lazima uzungumze ya watu. Hivi kwa nini unakuwa hivi?
Kwani hii mada ndo nimeleta mimi? Mbona mimi nina damu ya kunguni?
Kwani mimi nimekosea? Yaani macho yakiona hupenda. Moyo hupenda kitu si chake. Kwa hiyo mimi sina makosa Au unataka kuniambia kabisa kuna mtu ambaye akiona kitu si chake huwa moyo haupendi?
kabisa.
Dogo ngoma wewe. Sauti usiongee. Maana naona mbele kuna viatu vinakatiza.
Miguu tembea, mikono shika viatu. Kiukweli mimi wale wanaojenga na wajenga. Mimi na ugoni siachani nao. Mimi ni mtu wa toto. Kwa hiyo siwezi nikaachana nao hata kidogo. Au sio mwanangu?
Wewe hapo umesema. Umesema kabisa.
Mimi siwezi nikaachana nao kabisa. Yaani.
Utakuwa mwanamke wa starehe mpaka lini? Hukuwahi kutamani hata siku moja kwamba unaweza ukawa mke bora? Hivi ushawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini mwanamke malaya haendelei? Ikiwa wanafanya biashara za kuuza miili yao tena kwa pesa ya thamani, dau lao ni kuanzia shilingi 70,000 mpaka shilingi 50,000. Shotaimu wanafanya kwa shilingi 20,000. Akitembea na wanaume watano anapata shilingi ngapi? Tufanye natoa shilingi 20,000 tu kwa ajili ya chakula, anabakiwa na shilingi 80,000. Hiyo sinakuwa ni hesabu yake ya kosta. Hawaendelee ni kwa sababu hii ni biashara haramu, kwa sababu hailipii serikalini wala haisaidii familia zao. Kwa kifupi ni kwamba hii kazi ina laana ndani yake, na sio kuwa unayemuona kwamba amekuhitaji ukadhani ndo kazi yake. Acha wizi, muombe Mungu akupe mume bora, uachane na hii kazi ya kuuza mwili. Hata kama sijafanya chochote mimi na wewe, haimaanishi kwamba siwezi kukupatia hiyo pesa. Nitakupatia ni kwa sababu nimeweza kukuta katika mazingira ya kazi yako.
Story.
Inaonekana mgeni katika sehemu
Yeah. Mimi ni mgeni, lakini pia samahani, nilikuwa naomba nikuulize, eti hapa nyumba za wageni zinapatikana wapi na wanafanya bei gani?
wala hata usijali. Haina maana ya kukuelekeza. Nitakupeleka hadi hapo sehemu husika.
Hapana, ungenielekeza tu mimi ningeenda mwenyewe, kwa sababu kwani unajiuza?
Nini?
Hapana. Ungenielekeza tu mimi ningeweza kwenda mwenyewe, kwa sababu kama unavyojua kwamba sitaki kuonesha watu vitu vibaya. Nafikiri unaelewa, wewe ni msichana na mimi ni mvulana vile vile. Kwa hiyo sitaki yakaja yakatokea mambo mengine. Alafu mbaya zaidi ni kwamba sifahamu hata mazingira ambayo unakuwa unatokea. Nafikiri unafahamu kazi ya moyo ni kwamba hutamani hata vitu ambavyo sio vya kwake.
Sikia. Mimi niko free. Hata nikilala nje siulizwi.
Eti eh? Sawa, haina neno. Twende.
Aziza! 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 Aziza!
Naomba unisamehe kutoka ndani ya moyo wangu. Na hapa tena sitarudia mimi.
Sio kosa lako, kosa ni la kwangu mimi. Naomba unisamehe. Hii yote ni kwa sababu ya kuwa na majukumu na kazi. Hebu mtazame mwanao.
Mwanangu, nisamehe. Na natambua thamani yako mwanangu, na maneno yako yote uliokuwa ukiniambia, kama mimi na wewe tabaki kuwa watoto tu.
Naaminije msamaha wako kama unatoka moyoni? Mungu ili aweze kumsamehe binadamu ni lazima asamehe maovu yake. Hii ilikuwa kauli yako kwangu hadi kwa baba. Umekosea nini? Na mimi umenikosea nini? Na wewe umemkosea nini?
Mwanangu, haina haja ya haya yote. Huyu ni mama, anastahili kuweza kupata heshima yake.
Baba, umesahau umenifunza nini? Nikukumbushe.
Mwanangu jamani, mjukuu wa mzee Mwashilindi. La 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 la.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, hebu niambie, kauli mbiu ya humu ndani inasemaje?
Naona kabisa kuna ugumu wa maisha kuna
Ni kweli kabisa mwanangu, ili kuweza kuepukana na ugumu wa maisha humu ndani, ni lazima humu ndani kuweze kuwa na nini? Upendo pamoja na amani. Sawa mwanangu? Aziza mwanangu, najua njaa inakuuma, nenda ukabadilishe nguo ule, alafu pumzike, ulale. Na ukishaamka hakikisha unachukua daftari zako na unaanza kujisomea. Unanielewa mwanangu? Elimu ndio ukombozi pekee wa maisha yako. Sawa eh?
Asante baba.
Haya mwanangu. Ni kweli mwanangu, inatakiwa kuwe na upendo pamoja na amani.
Hasa muulize mama, ndani ya nyumba kuna upendo gani? Au kuomba msamaha ndo upendo?
Mwanangu, Aziza mwanangu, nakupenda.
Unanipenda? Ungekuwa unanipenda ungeniacha nilale peke yangu.
Ashura, mke wangu, umechelewa. Hukupaswa kuweza kumziba mdomo. Kashaniambia kila kitu kwamba wewe hapa nyumbani hulali, na mbaya zaidi, kilichoniuma, kitu ambacho kimeumiza moyo wangu ni pale nilipoambiwa kwamba umemtambulisha baba mwingine. Wanataka kuheshimu vipi? Kwa kipi kama hivi?
Oh, wow, binti yangu Aziza, karibu. Huu ni muda mwafaka sasa, njoo tunywe chai.
Ah, shikamoo mama.
Marahaba, mbona umewahi kurudi shule? Nenda kabadilisha nguo zako na shule. Ndio kunywa chai.
Hey, hello. Nisikizeni mimi huko baharini siji, yani siji kabisa. Mimi ndio nilishasema sitokei huko, wenyewe pambaneni. Mimi sitokei baharini saa hizi. Baadaye tuonana. Wanaanza kunisumbua sumbua saa hizi, sijui kuchambua chambua nyavu. Sikiza kwambie. Yaani siku zote kitu ambacho kinaumiza ndio kinakuwa kitamu.
Tena kutishia nakuja hapo. Chai ukaiona chungu sasa hivi. Hamna bwana.
Yes.
Aha. Chai kwangu. Aziza! Aziza! Unafanya nini uko ndani muda wote? Hebu fanya uje tule huko.
Nimeshiba.
Haya. Kuwa. Ah ah.
Wewe ndo unaijua thamani yangu. Huyu anayejifanya yuko bize na kazi atakula jeuri yake.
Mm. Unataka kuniambia mapenzi yangu mimi na wewe yataishi daima, hayatovunjika, si ndio?
Kwa hiyo hauniamini?
Sasa nitaaminije? Kwa hata kama akirudi mumeo, wewe bado utakuwa unaendelea kunipenda mimi.
Sanji hana nafasi tena ndani ya moyo wangu. Sasa hivi upo wewe tu.
Ya kweli eh?
Kweli kabisa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Naomba mapenzi yetu yasikatike.
Haiwezi kukatika.
Sasa kama ulisema hata akirudi baba hana nafasi kwenye moyo wako, vipi leo ana nafasi kwenye moyo wako? Haya yote mimi ni mtoto mdogo, hamkupaswa kunifundisha kupenda.
Mwanangu, yote haya niachie mimi baba yako. Msamehe mama ili tuweze kuendelea na maisha mengine. Umenielewa binti yangu?
Kwa washikaji. Hivi mna taarifa yote ya Kindimbo jamani? Mimi sina taarifa. Maana usiku wa jana, yani tangia jana ile usiku, yani sina taarifa naye kabisa. Au kuna mtu yote mwenye taarifa naye?
Yeye namzungumza Kindimbo. Mnamjua kabisa fika jamaa mtu wa mademu.
Hata kama mtu wanawake, yani hata kama mtu wa mademu.
Lakini angetoa taarifa. Hebu mpigeni simu arudi hapa. Haya ndo mambo ya kuweka dago karibu na nyumba za watu.
Hiyo nayo inachangia sana. Mtu aendekeza ugoni.
Nampigia simu. Sasa ukasema kila siku oh, jamaa nazimana mshikaji sijui na nini, mimi sipendagi ujinga. Oya mpigie simu.
Sawa sawa, mpigie simu tumsikie, mpigie.
Inaita.
Inaita.
Wewe. Sisi tunamaliza uko wapi? Wewe mwanangu wewe mtu wa mademo. Kindimbo unaendekeza sana ngono. Mimi nakwambia mshikaji wangu. Alafu hizo sio issue poa. Sio kama nalalamika kwa sababu gani? Watu kweli watu wanasema sawa, msingi kiuno. Ila msingi wako wewe, baba anakuwa msingi wako kaburini. Mimi nakwambia. Alafu kingine, wewe, halo. Wewe Kindimbwa. Ona kakata simu.
Kakata simu.
Oh, yaani huyu ndio mambo yake. Yaani usiku huyu nakwambia siku atakuja kuchukua ugoni.
Kakimbia.
Eh. Sina mbili. Huyu kesho. Sijui.
Kakimbia.
Au kesho huyu kesho ashiki nyavu. Kwa sababu gani? Humu sisi tuna riziki. Wanawake wengine wana gundu. Mimi nawaambia kesho mimi agusi nyavu. Nimesimama.
Sikizeni ngombe. Mimi kuna mtu aliniambia anaitwa Mzee Jongo Dr. Suma. Yaani mtu yoyote ambaye akitoka huko kwenye habari zake kaenda kufanya mambo yake ya kishenzi. Siku mkiona tumekosa samaki hapa, mjue kabisa kuna mtu kaenda kulala na mwanamke. Alafu kaja hapa hajaoga uchafu wake.
Bora tukose samaki, tukipotea njia huko baharini.
Huyu hapa juzi.
Hilo nalo neno.
Kingine tukipigwa na
Nini?
Umwambie wenzako
kuhusu nini?
Apigwa tango.
Mimi tangu asubuhi jua mimi nimemlia kazi.
Usikute kweli.
Naona
Umeona wewe
tu bwana. Kila siku itakuwa mambo kama
Kwanza wenyewe ndio kwanza tumetoka
Unajua mimi burudani yangu. Kumuona huyu jamaa hapa.
Wewe unaona lapi kutania Unaona kutania babu.
Ana kidogo kidogo
Babu. Mtani wamepigwa tango huyo.
Na wewe
Mimi napigwa tango.
Usiongelee sana.
Mimi habari hizo mimi sipendi habari za kuzalishana mimi kuna.
Mama Aziza,
Abe.
Kama ulivyoona nikipigiwa simu mara kwa mara, naomba nikuage mimi nielekee kazini.
Sawa mume wangu, mimi nakutakia tu safari njema huko unapokwenda.
Basi sawa, mbaki salama.
Haya.
Ila kumbuka na familia, na bila shaka utakaa miezi mitatu.
Mwanangu, mimi nikutoe wasiwasi, nitawahi kurudi kwa ajili yako. Nafikiri hali halisi ya mkono wako umeuona mwenyewe. Haya, kwa heri.
Baba.
Nini tena mwanangu? Ah. Sawa mwanangu. Nashukuru sana kuweza kunikumbusha, ila jitahidi sana ujisomee. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Haya, kwa heri matoto. Bye.
Haya, kwa heri.
Haya.
Jamani.
Oya, sikia. Usiguse chochote hapa. Yaani hizo nyavu zione kama zilivyo. Gundu lako ulipeleke huko.
Hebu acha upumbavu ndugu yangu. Hivyo unajua kwamba mimi na matatizo gani? Alafu wewe Mpemba sikia. Ya unataka kujikuta kama hii dago ni ya kwako. Watu tumeziacha familia zetu tumekuja kutafutia maisha hapa. Umesikia? Kila mmoja na uhuru wa kupambana vile jinsi anavyojisikia. Usinitishe. Mimi ni Mnyia, nimetoka Unyehani, nimekuja kutafuta maisha hapa.
Oya, achia nyavu. Naomba uende.
Mwanangu sikia. Watu tumeacha familia zetu hapa. Tumekuja hapa Dago kwa sababu unajua nini ambacho tunakifanya. Umesikia?
Naomba uende.
Bwana nipishe mimi. Mbona kuna mbabe mwanangu? Mbona kuna mbabe? Hivi kausha basi mwanangu.
Kwa kabisa sipige hapo tu hapo.
Mbona kuna mbabe sana?
Kabibi sipigike.
Oh, akipiga anashinda kipigi.
Kabibi sipigike.
Kipigi pasulia mtu mwanangu.
Nipigeni mimi sasa. Nipige mimi sasa.
Kwanza ungewacha. Kwanza wewe. Unaona kwanza wewe. Kwanza kama keke. Anajikuta mbabe sana yeye. Anataka kuonekana kwamba baba yake anatawala yeye.
Acha mambo yako.
Hatukuogopa na sikuogopa.
Budia. Nenda wapi? Sikilizeni niwaambie. Hii hapa ni sehemu ya kazi. Na hakuna mtoto mdogo katika eneo hili.
Wote tumetoka nyumbani tunajua tuko kufanya kazi gani.
Sasa Bigi pale ulimpasua mwanangu.
We, tulia.
Sawa.
Ninachosema ni hivi, kama mmeshindwa kufanya kazi, mtawatimua watu wote, nitaleta watu wengine sasa hivi.
Mzee, ulishakona mimi
Mtavunja dago sasa hivi, mtaondoka.
Tagombelezea kantupa kama kiongozi.
Fanya hivyo.
Ulishakona mimi nimepigana.
Bigi, tatizo ni unajua mimi nimekuleta hapa kwa sababu nakutegemea sana katika eneo hili kuniangalizia biashara zangu. Hivi unaweza ukaniambia tatizo ni nini hasa mpaka inatokea uwe?
Mzee wangu, mimi siwezi hata kuelezea. Kuna mambo mengi ambayo ameweza kuisibu familia yangu.
Nikisema nikuelezee hapa itafika kesho. Kiufupi tu, toka tumeanza hii safari ya Dago, mimi mke wangu hakuridhia. Pole sana. Na muda mchache tu niliokaa huku kwenye Dago, ina maana tayari ndoa yangu imeingiliwa. Sijakuelewa vizuri. Unamaanisha nini ndoa yako kuingiliwa?
Ametokea rijali anayeweza kumiliki nyumba za watu kipindi wenyewe hawapo.
Aisee, pole sana. Kwa hiyo umechukua hatua gani?
Hiyo nimeamua kusamehe tu.
Mwanamume mwenyewe unapomwangalia anafanania fananiaje?
Kiukweli sijamuona, nimehadisiwa tu na binti yangu.
Binti yako anawezaje kujua mambo kama haya?
Hata mbwa hajui chochote, lakini akifundishwa anajua. Mimi binti yangu niko karibu naye sana, kwa hiyo nilishamfundisha kila kitu.
Ndimbwa, hivi hujui kama unakosea kumfundisha mtoto mambo kama haya?
Mimi ni mtu wa kutoka sana, sio mkaaji nyumbani. Sasa nisipoweka ulinzi katika nyumba yangu, ni nani atakayenilindia? Mimi sikumfundisha vibaya, nilimfundisha machache tu.
Hongera kwa kuwa na mlinzi katika nyumba yako, na hongera kwa kuwa na nguvu hiyo ya kuweza kustahimili mambo kama haya.
Kikubwa ni kumwachia Mungu tu,
Lakini ingekuwa ni vyema sana kama ungemtambua huyo mwanamume, ili mradi ungemwambia, ili na yeye asiwe anarudia, kuliko kukaa tu na mkeo.
haina haja ya kumtambua. Mimi naona hii kazi imenishinda. Naomba pesa zangu za mchezo za watu wa Dago nikatulie na familia yangu.
Sawa, utapewa. Je, vipi kuhusu familia itaishije? Na wewe unaacha kazi, tena kazi ya bahari. Bahari ina neema sana.
Mimi nitajua naishije.
Ah, basi sawa.
Aziza, mimi ni nani?
Baba.
Kuna kajambo leo nataka nikufundishe kwenye maisha yako. Hata kama ikatokea kwamba mimi nimekufa leo, cha kwanza lazima uweze kutambua nini maana ya neno upendo, na cha pili utambue nini maana ya neno usaliti. Ikitokea mtu amekuja akakwambia kwamba anakupenda, alafu baadaye akakwambia kwamba hakupendi, basi ujue kwamba huyo ni msaliti. Kaa naye mbali, usikae naye karibu, maana huyo anakuwa yupo kwa ajili ya kukupotezea masomo yako. Kwa hiyo binti yangu, leo unaniona niko hivi na mama yako, yote hii ni kwa sababu ya upendo. Kwa naye siku akija kuniambia kwamba hanipendi, na akakuchukua wewe akakupeleka kwa bibi yako, ujue huo unakuwa ndo mwanzo wa wewe kuanza kuishi maisha magumu. Hata kama ukija kuona kuna siku anakuja kumtambulisha babako mwingine, ndo kae ukijua ndo mwanzo wa maisha magumu yanaanza kukunyemelea. Mwanangu, babako mimi nakupenda sana. Napambana ili niweze kukupatia elimu bora. Wewe ndo tegemezi kwangu. Umenielewa binti yangu?
Asante baba kwa maneno yako mazuri na yenye ubashiri juu yangu.
Mwanangu, najivunia sana kuwa na wewe na kutegemea sana katika hii familia.
Sasa unaenda wapi jamani? Ina maana wewe uko tayari kuniacha mimi nikiwa hivi kweli?
Kwani ni kitu gani ambacho bado? Kitu gani ambacho bado?
Mara moja tu kama kawaida yetu. Unaondokaje sasa hivi? Alafu unaondoka na boti. Mimi najua unarudi saa ngapi? Tafadhali bana. Kidogo tu bana. Fanya haraka sasa unachelewa.
Sawa. Lakini utarudi.
Fanya vile ambavyo najua.
Mke wangu, nisamehe sana.
Nini nifanye yote haya? Kila mapito ambayo nayapitia, haya yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na siku zote mapenzi huwa hayalazimishwi. Huenda mke wangu amempenda huyu jamaa zaidi kushindwa mimi. Kwa nini nisimwachie furaha yake? Vitu vingine picha husema, na heri ya mkweli kuliko mwongo. Mke wangu ni mkweli, inaonyesha dhahiri kuwa mimi sio chaguo lake. Asante Mungu.
Hatari jamani.
Lakini salama.
Jamani.
Umezika. Nini?
Mimi siamki sasa hivi kwa kweli.
Binti yangu wewe, hujambo mwanangu?
Marahaba mwanangu. Mbona umeamka asubuhi hivyo, unaenda wapi?
Leo najisikia njaa inaniuma sana, kwa hiyo nahitaji chai ili nimalizie dawa zangu. Baba alisema nisipozingatia dawa sitopona haraka.
Nitakupikia chai baadaye kidogo, nimechoka.
Lakini
Lakini nini? Tumwambie baba yako kutafutia mfanyakazi ambaye anaamka asubuhi asubuhi kupikia chai. Baba kaniambia, baba kaniambia. Mimi sitaki lawama. Toka.
hivi mama, mbona unafanya mimi kama mtu wa kambo? Au mimi sio mwanao?
Bana Aziza, hebu watu wengine wanatafuta makusudi. Ah.
Ah, mwanangu. Hujambo?
Jambo, shikamoo baba.
Marahaba. Mamako yuko wapi?
Yupo chumbani.
Ah, mke wangu. Nakuona mwenyewe.
Haya sawa.
Ah, namshukuru Mungu. Sijui kwa upande wako.
Ah, sio lazima.
Nyumbani hapa kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Mama Aziza huyo. Ah. Aha, mwanangu. Hebu niambie.
Baba, mi mama simuelewi. Hivi ni mama wangu kweli?
Ndiyo. Huyu ni mamako mzazi. Na haya yote unayoona humu ndani mwanangu, mimi ndo chanzo.
Kivipi?
Nilikuwa bize na kazi, alafu pasipo kujua kwamba familia na wao pia wanahitaji kuona uwepo wangu. Nisamee mimi baba yako mwanangu. Kuanzia hivi sasa, mimi Dago siendi, nitakuwa papasi tu.
Papasi ndo nini? Na Dago ndo nini?
Papasi ni yule mtu ambaye yeye kazi yake haendi kuvua. Yeye anaangalia nani kapata ili aende kumsaidia, alafu yeye achukue samaki, ima kwa kuomba au kuchukua kama chake. Na ukimkataza na kukoromea, ukimpandishia anakunyenyekea, lakini lazima atimize lengo lake.
Sawa baba, nimeelewa papasi. Na huyo Dago ni nani?
Dago ni jina ambalo linatumiwa na wavuvi, ila maana ya dago ni kamba. Yaani watu wanaweka kituo cha jambo fulani, labda hamna kutoka mtu, hiki ndo kituo chetu.
Na mama Aziza.
Chakula tayari.
Ah, sawa, nakuja. Umekula mama? Ah, twende tukale.
Mimi nakwambiaje? Hamvua samaki mimi mpepe hakuna. Kabisa nimemvua samaki mpepe ana.
Shanza sasa unajua Mpemba unajua muongo unajua.
Ngoja ngwambie. Sisi wachawi lakini huyu kazi.
Wewe kazi. Huyu Mpemba wewe.
Chawi sana.
Mpemba hatari.
Muongo kweli.
Mimi nakwambia hamvua samaki mpepe hakuna.
Ngoja. Sisi hatujabisha umevua. Ndio maana nakwambia katika wachawi sisi wachawi lakini wewe umezidi.
Wewe.
Huyu kabisa kutoka kwao.
Katambuka bala wewe.
Mlango
Shemeji unawaka.
Naona mama na mama hilo.
Ah,
Mambo yako salama tu, si yako mama.
Naona mmetulia.
Shemeji mimi nakuitikia kivyangu. Mimi nzima.
Shemwe.
Asa jamani shemeji.
Oya, inuka basi.
Oya, jiongeze basi mwanangu.
Karibu hapo mnamwake. Wacha we. Shemtindilo.
Umelitamani?
Aka.
Asante.
Tulia bwana, acha mambo yako.
Toto marahaba.
Oa mwamwe, oa tulieni basi kwanza. Mwamwe. Oa Sanje. Sanje. Sanje, tulia basi niongee basi na shemeji wangu.
Kashani.
Babu, si ndo kakaa tu mwanangu.
Ah, hata dakika moja basi sogu. Sema nini shemeji?
Shemeji unasemaje shemeji? Yaani ukilionaga unapagawa.
Ngoja swala sio kupagawa. Ila unakumbuka kwanza.
Mbona sikumbuki jamani, hebu nikumbushe.
Si ule mpango nilikwambia uniunge bando.
Bando.
Mnajua nini mashemeji, naomba mnisikilize. Tatizo ni wewe mwenyewe. Yaani yeye mwenyewe ndio tatizo. Umletee hata samaki jamani. Unahisi mimi nikimweleza vipi anaweza kanielewa bila kumlegezea kwa chochote kitu?
Ni kweli.
Hapo sikia niwaambie. Mnajua fika kabisa watoto wa pwani wapo kimaslahi zaidi.
Haswa.
Na wanapoona sehemu panalika ndo hapo hapo wanaegemea. Hata wewe fanya hivyo, tatizo shemeji yangu una mkono wa bilika.
Kwa hiyo shemu yake unataka kuniambia ina maana hata mimi nikiwa na mfunga wangu hapa saizi hapa anapata chombo.
Shemu. Kwa nini asije? Kwani una shilingi ngapi?
Shemeji.
Au pesa unayo hapa?
Sasa nakosaje pesa wakati huu ni mtu wa pwani na bahari inatoa samaki kama wote.
Okay. Kwa hiyo
Shemeji, kama vipi
waite tu, waite.
Kwa mimi mmeniona kwaje? Subirini kwanza niwaletee vyombo. Tulia.
Mimi kabla ya yote nataka yule dadako bonge bonge.
Ah, wewe kibonge wangu mimi bwana. Vipi bwana wewe?
Wapenda kuniingilia wewe.
Kama tulivyoongea.
Umeona sasa, umeona sasa. Ili jambo nimelianzisha mimi, lakini sasa hivi wajifa kila mtu anahitaji.
Jamani, kuna mwingine anataka. Nishapata oda ya
Na mimi nipo hapa. Ila uniletee yule kibonge mwenye tambi nene kago zila kisigino.
Subiri, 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 sio na pressure.
Wekea loudspeaker.
Ili tusikie. Si unajua?
Ah, subiri kama akija kutokea mtu mwingine jamani, kama ipo kwenye mingo.
Eji.
Alo shoga yangu, vipi? Uko wapi? Bwana, hebu nisikilize. Shoga yangu, tuachane na hizo habari za Pemba, si umenielewa? Kuna danga nimelipata shoga yangu, kama uko tayari njoo. Sema uje uchukue la vikoba umlipe na mua, mkopesha vitu utafungwa shoga. Halo. Sikia nikwambie shoga, njoo kwa shemeji yako fuata.
Jibu sasa. Mwambie kwa Sanji.
Wewe na washa, si uje tu kwa Sanji.
Inaonekana shemeji ana mashemeji wengi.
Aya, sikia, nanili mpigie simu na Emi mwambie mje.
Mm.
Aya.
Hakuna mkate ngumu mbele ya asali, hakuna mkate ngumu mbele ya asali, hakuna.
Mwambie kuna bosi wa kiende, bosi ana mitumbwi kama yote.
Labda nikuulize kitu. Umeona? Tutaacha habari za makali. Hujui kama kuna maradhi?
Ah, mengi.
Punguza kudanga basi.
Malazi mengi.
Gono, kimu.
Kama unaamua kutulia na mshua Sanji, basi tulia na Sanji. Au unahisi kama mimi sikutoshelezi, au sio?
Huyu ana matatizo.
Unaekeshea mzee mambo yake.
Acha habari zako bwana, matatizo nini?
Amna.
Sanje, oa Sanje.
Hakuna mkate ngumu mbele ya asali.
Ah,
Kama unaamua kutulia na mimi basi tulia na mimi.
Ngoja kwanza. Ah, inabidi kuifike hatua tuheshimiane.
amwache amkate makavu, kwani kumkata makavu kuna ubaya gani jamani?
Hakuna mkate ngumu mbele ya asali bwana. Na mkate ngumu mbele ya asali.
Au unataka mimi na wewe tukaushiane, au sio?
Hamna. Mpemba na unaelewa Mpemba?
Unajua siku zote mimi naambia ni ukweli.
Oa tulieni.
Sema shemu tubaki nje huko.
Mambo zenu.
Salama. Oa wewe, mnajiweza wadogo zangu, mnajiweza. Mimi najua pumzi zenu zimekata toka juzi. Tulieni.
Mimi hapa ndo nilokuita.
Na jamani, naomba tulie.
Ah,
Kibonge hapa.
Tulieni, tulieni. Mwenye oda ndo atakaochukua mzigo.
Kwani mimi nilikuwa oda shemeji?
Nyinyi tulie. Nyinyi si mmenikandia hapa, mjanikandia.
Mimi sijakukandia.
Wamekukandia.
Ah, mimi hapa.
Aya, shemeji ulotaka mzigo. Shem na Chukueni vyombo vyenu mwote.
Oa mdogo wangu. Oa, tuondoke.
Kitu anachagua na watu warefu.
Oa. Sasa wewe una hela mwanangu. Wewe si umemaliza toka juzi ubanda. Twenzetu mdogo wangu.
Asha, usiniangushe shoga.
Ndo naondoka.
Mimi sikunitaka tu, ningenitaka ningechukua. Mimi sio mtu wa ngono kama yule.
Kwanza mademu gani? Kwanza wewe bado ya kutuletea visu unatuletea mademu wale makatapila. Yale si makatapila yale.
Watataeleweki rafiki yangu. Wewe wapi hapa na wewe?
Yale makatapila kama viatu
Kuna msumari hapa.
Sasa unakaaje nyuma yangu bwana?
mgogo wale.
La ya ngono upate mtu kibonge.
Kabisa.
Wafanya ngono mtu kibonge bwana.
Mpemba niko sawa na wewe kabisa yani.
Sasa tukamalizana.
Eh?
Sasa tukamalizana.
Lakini mimi sitaki kwa ugonjwa wako.
Nisikilize, mimi na tukazungumza hapa mbele ya marafiki zangu.
Huyu Asha huaga kama anachanganyikiwa, umepaniki tu.
Punguza kudanga basi, tuna maradhi mengi sasa hivi.
Kuna mkate ngumu mbele ya asali.
Kwani usitulie na mimi?
Kuna mkate ngumu mbele ya asali.
Niambie samani.
Msamehe. Msamehe shemeji yetu. Wewe unaona akatuletea vyombo hapa, japokuwa vyombo vyenyewe vile vikatapila vile.
Twende nikamsamehe.
Nuka mkojo tu.
Kuna mkate ngumu mbele ya asali bwana.
Bwana mguse guse kidevu bwana huyo. Atakusamehe tu. Atakusamehe.
Shemeji kavaa nguo nyeusi utazani lile shetani tunalionaga kule Kibwezi.
Ngoja kwanza. Ngoja mimi ngoja.
Pepo lazikuwa wewe.
Ilikaa jinga.
Pamoto.
Kwa ndo kumalizia hapa.
Panaungua.
Hebu niache bwana wewe. Vipi bwana wewe?
Kama pamoto na mimi nije kukaa juu hapo.
Ah ah, hapa kwa.
Oya, sikia. Wewe unajua kabisa yani.
Sasa benchi kubwa toka lini?
Unajua kabisa mwanaume akikosewa kubembelezwa kwake, si unajua jinsi ya kubembelezwa.
Nani uniita mimi?
Kabisa kabisa kabisa.
Unajua jinsi ya kubembelezwa.
Kabisa.
Kwa hiyo mwamba anaenda kubembelezwa.
Kwa sisi tunakufa na baridi letu.
Hakuna kufa na baridi hapa.
Mimi na joto la shemeji kwenye
Na nsuli unakufa je na baridi? Naenda nkaa pale kuchungulia tu.
So ghafla ghafla bado kwanza tulia wewe, usiwe na papara.
Wewe
Wewe saizi hata mtu hata maskini ya Mungu hata romance hawajaanza.
ukitaka kufa upewa moto moto.
Mimi nataka nianze kuanzia mwanzo.
Tulia kwanza.
Unakufa jua baridi, wataka kufa moto moto pale pale.
Ona mimi kuna zile za kwanza zile zinakuwa nzuri zile.
Havua tu ya. Watia jicho.
Za kwanza kwanza. Wakianza mara kamshika kidevu.
Ngoja kwanza sikia.
Na kwa wa kwanza ni mimi.
Kwanza.
Mimi ndo nawaiwa moto moto.
Ngoja kwanza. Huyo wa kwanza vipi bwana wewe, huo sio ustaarabu.
Subiri kwanza. Ngoja wote mtasema.
Huo sio ustaarabu, wewe mniacheni.
Niacheni mimi niende.
Nakwambia vipi?
Wewe na miwani ila.
Lete mawani.
Hapo utakuwa uone sasa.
Nisije nikapiga chabu alafu mwisho wa siku pale. Nani tena? Wanataka kumfanya nini wewe? Acha kunkalisha kwako.
Sanje anafaidi.
Kwani kashaanza?
Sema kweli. Nisikubali.
Mtoto anakacha.
Chumba cha mume wangu. Mume wako? Hivi una kichaa nini? Mbona sikuelewi ni kitu gani unachokiongea hapa? Sikiliza dada. Naomba utoke sasa hivi kabla sijakudhuru. Kwanza bora asante umekuja. Sitaki kujaji kitu chochote sasa hivi kwa sababu nimechoka, nahitaji kupumzika. Naona asubuhi ya leo tayari ishabadilika, ishakuwa mbaya. Naomba nitolee huyu malaya wako anayepanda miti ya watu bila kujua thamani yake ya umwagiliaji. Mshenzi mmoja.
Haya ndio malipo usaliti wa ndoa yangu. Upendo wote nilokuoneshea, lakini sawa na bure tu. Niliamua kuyavua mapenzi yangu kwa mume wangu na kukuvika wewe, lakini leo hii umenishusha thamani. Hivi unajua kiasi gani namchukia mume wangu? Natokea siku hiyo niliamua kumchukia mume wangu.
Maembe yenyewe mabichi. Yaani mabichi kama nini? Ah, maembe si ndio kula niagiza kipindi hicho wakati ndo tayari kako tumboni.
Angalieni tu msimalizie na mimi miembe.
Nifumue taratibu inaniumiza.
Wewe unakula mabichi yaliyoiva.
Shika yako.
Unachukua embe yako. Wewe si unataka mwenyewe?
Baba Aziza ile chungu.
Ah, wewe kula bwana wewe.
Ah.
Asema machungu, wewe si maembe kipindi kile unaagiza maembe mabichi wakati wewe ni mjamzito kwa.
Ah. Hapana, shika embe lako.
Ah bwana wewe.
Baba Aziza, shika embe lako. Ah.
Ah, kula wewe.
Ah. Mpe mwana, shika kabisa embe lako baba.
Kula.
Lakini baba. Haya. Nitakula. Shika. Shika.
Maembe machungu huko baba yako anamaliza.
Sema tu umetamani tu baba nikupe kwa sababu mama kakunyang'anya. Eh. Kwani shida iko wapi?
Sema nini baba? Baba Aziza.
Naam.
Yaani baadaye ukienda kwenye dago huko uniletee tasi.
Alafu hilo swala uliniambia toka juzi.
Na hamnaye sana.
Lakini kuna mtu ambaye tayari nimeshamwachia maagizo ambaye ataleta leo, mimi baadaye jioni ni kwenda kufuata. Ah.
Ah. Toto.
Wametoka pale. Kwa hiyo mtoto hajui kwamba baba aliwamisi. Ndio mwanangu.
Aziza taratibu unaniumiza we. Unaniumiza. Njoo kae chini huko le embe kwanza utanisuka baadaye. Kula hilo embe la babako.
Njoo kayo, njoo. Njoo basi tule wote, njoo.
Embe lina ukakasi kwa
Njoo basi.
Ngoja kwanza nimsikie mamangu ko.
Sasa unamtaka mama yako, unamtaka mimi?
Tabia mbaya hiyo.
Wote.
Unamtaka mama yako, unataka mimi?
Wote.
Basi.
Tabia mbaya hiyo unamfundisha mtoto.
Kuleni wote hayo hapa, wote kuleni hapa. Kwanza mambo yenu natakiwa yale mama mjamzito. Sasa mimi mjamzito.
Hiyo umenuna nu. Nakula.
Hey, yani leo ukienda shuleni ufanye mtihani vizuri. Sawa eh? Yaani ukiwa mtu wa kwanza, mtu wa pili, nakupa zawadi. Nakupa zawadi na alafu unakununulia uniformu mpya. Sawa eh? Eh. Ndio inavyotakiwa.
Hello. Mambo,
Poa.
habari yako?
Salama.
Ujambo? Marahaba, hali yako?
Nzuri.
Naitwa Bwija jina langu.
Ah, mi Mama Aziza.
Aziza mwenyewe ndio huyu, sio? Asante. Na kama utojali, naomba niwasiliane na wewe.
Ah, kuhusu simu? Mi sina simu. Labda kama unaweza kuongea, ongea tu hapa, mimi nakusikiliza.
Sawa, lakini sio kila jambo linastahili kuzungumzia hapa. Kingine, kama ulivyoniambia huyu ni mtoto wako, kwa hiyo naomba niwasiliane na wewe.
Sina simu na hivi unavyoniona nampeleka mwanangu shule leo siku ya mitihani. Alafu kitu kingine, mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo naomba kaa mbali na mimi, sawa?
Najua, lakini kila kitu kinaenda na muda. Ungenipa nafasi angalau hata dakika 5 tu kunisikia kuzungumza mimi.
Sidhani kama hata ningekupa nafasi ukaitendea haki. Kwa heri.
Nisikilize. Samahani kama nitakuwa nakukosea.
Mama, nimeipenda hiyo.
Asante, lakini pia nimeenjoy.
Sawa, nimekuelewa. Una macho mazuri sana.
Asante, nashukuru.
Na enjoy kuwa na wewe. Hamna. Hamna shida. Nikwambie kitu. Amini ya kuwa wewe ni mbuga yenye kila aina kivutio kwa watalii wa ndani ya nchi, hata nje ya nchi pia. Nami pia ni miongoni mwa watalii ambaye nahitaji kuwekeza mali ya penzi la dhati kwako.
Mama, baba umemuona?
Sijamuona.
Si kule tulimuona.
Itakuwa unamfananisha tu, sio baba yako yule mwanangu. Twende huko shuleni, achana kabisa na hayo mambo. Haya.
Sasa nisipofanya hivyo, wategemea humu ndani tutaishije?
Ndio nishasema siwezi na siwezi kuendelea na upuuzi huu.
Utake usitake, nitafanya na nitaendelea kufanya. Sifanyi kwa ajili yako, nafanya kwa ajili ya binti yangu.
Ukinikuta labda mimi sio Ashura, ni mtu mwingine kabisa huyo.
Vyovyote fanya tu, lakini dago lazima nitalala.
Shauri yako, dago dago. Na ndio maana uliponihitaji ilikuwa rahisi mimi kunipata, lakini leo hii umevua thamani ya mapenzi yangu yote. Sasa basi, kwa kuwa nyinyi wanaume hamridhiki, na hii itakuwa fundisho kwa wanaume wote ambao wenye tamaa kama wewe.
Sanji. Sanji. Ah. Kwa Sanji mwanangu inakuaje mwanangu bali yangu mbona unaondoka kwa staili hiyo bwana Sanji? Oh, Sanji mwanangu unaondokaje na kitenge mwanangu Sanji kwa staili hiyo rafiki yangu unaenda kumweleza nini Diagoni Sanji?
Yeah. Okay. Kindimwe. Aisee, fika mara moja mtaa Kidoka huko aisee bwana, mkeo amefanya balaa, mauaji makubwa sana leo. Amejaza watu, wamefanya mauaji ya kinyama sana, ya kikatili, ya kitwana yani. Mtaa Kidoka ule jirani na kanisa. Ya. Bwana fika sasa hivi aisee. Fika, yani bwana unyama lo.
Ah. Oh, mwamba kavuta washikaji, mwamba kavuta yani. Ah, bwana. Ah. Mwamba Sanji, Sanji unavutaje ulango Sanji? Ah. Wewe mnuksi sana demu, yaani wewe nuksi sana demu.
Wewe jau!
Yaani nuksi sana wewe.
Yaani wewe jau!
Mimi nilijua kabisa demu uchulo wewe. Mimi nakwambia nilijua kabisa. Chukua demu wako muondoke, yani mnatondolea mwenetu bibi kesi, yaani mnatuchukulia poa yani.
Tafadhali mke wangu. Nakuomba usifanye hivyo. Kumbuka mwanao bado anahitaji malezi yako. Bado tunakuhitaji. Mwanangu Aziza, hebu mkataze mama yako. Mwambie asifanye hivyo kama anavyotaka kufanya kwa muda huu. Ndugu zangu, mnaelewa wazi kabisa kwamba ni mke wangu. Kwa nini mnashindwa kumzuia? Kwa nini mnashindwa kumzuia lakini?
Mume wangu, umeshachelewa, umeshachelewa. Mimi ni msaliti tu na nitabaki kuwa msaliti. Nimekutendea mengi maovu, ni mabaya.
Bado tunakuhitaji. Bado tunakupenda.
Umeshachelewa. Siku zote msaliti malipo yake ni kifo. Acha nife, ila nakuomba, naomba nitunzie binti yangu, maana namwacha akiwa bado mdogo sana. Aziza mwanangu, utanisamehe.